Tunaenda kufanya mazoezi ya kuondoa maumivu ya viungo, sana sana mgongo, kwa kutumia hiki kifaa ambapo ni foam roller inaitwa. Kwa hiyo kwa wale ambao unakuwa unafanya mazoezi unakuwa unahisi maumivu kwenye mwili wako, unaweza kutumia hiki kifaa. Kwa hiyo kwa kuondoa maumivu ya mgongo unaweza kukiweka hiki kifaa hapa, alafu unakilalia namna hii, ukisukuma kuja hivi, mabega umeyaweka hivi, unasukuma hadi hapa. Hapa kidogo kikiwa kinakuja kwenye kiuno hapa, unaweza kuweka mikono yako iegemee ili kinani kisinani sana hapa. Lakini tunapokuwa tunakuja huku sasa mgongo wa juu, ni kwamba tutakaa hivi, utaacha usukume hadi kwenye mabega hadi hapa. Hapo ukiwa unatumia mwili wako kujisukuma. Kwa hiyo inasaidia sana kunyoosha mgongo, kumasaji mgongo wako, lakini vile vile kusaidia mzunguko wa damu na kuondoa maumivu ya mgongo hasa wa juu. Ukija hapa hadi kiunoni hapa, hapa tunaweka mikono kidogo kwa sababu ya kiuno kutainika. Lakini vile vile unaweza ukafika hapa ukaamua kulala namna hii kwa ajili ya kuondoa maumivu hasa ya kiuno, lakini vile vile hata kwenye magoti. Sasa kwa wale ambao unakuta mmefanya mazoezi na mwili unauma ama mapaja, makalio, tunakuja kukiweka hapa. Kwa tunakuja sasa kumasaji sehemu ya chini ya mwili ambapo ni kuanzia hapa, ukiwa unakikalia hivi. Tunakuja hadi hapa. Hapa tunaenda kumasaji kuanzia hapa hadi hapa. Tutakuja hadi hapa. Hapa usije ukakiweka hapa, mwisho ni hapa. Lakini vile vile tunaweza kukalia upande mmoja mmoja, ambao tukimasaji upande wa huku. Kwa hiyo wanaosumbuliwa tatizo la miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto, ambao unasumbuliwa na ule mshipa sciatic nerve, unaweza kufanya hili vile vile kumasaji mguu wako. Kwa hiyo kama umelala unasikia mguu umekufa ganzi au mguu unawaka moto, uweza kufanya hili hasa kwa kumasaji kuanzia hapa kuja hapa. Alafu tena na upande wa huku. Kwa hiyo masaji nanili hapa unafika hadi hapa. Lakini vile vile kwenye miguu yako vile vile tunaweza kufanyia massage miguu hii hapa, ambapo hapa tutaweka hapa. Usihakikishe usiweke hapa kwenye goti, ni kwamba itaanzia hapa tunakuja hadi huku. Hapa ni kwenye miguu yetu. Kwa hiyo hili zoezi litasaidia sana kuondoa, nasema hiki kifaa kitakusaidia sana kuondoa maumivu ya viungo vya mwili mzima, kuanzia mgongo, mabega, visigino. Lakini vile vile unaweza kutumia kufanya balance, ambapo hapa unaweza kusimama namna hii, unasimama, lakini hapa lazima uwe na balance, unakuja kidogo unasimama, unarudi. Hii ni kwa ajili ya kufanya massage sana sana kwenye visigino na kwenye nyayo ya miguu. Unakuja na mguu wa huku, unasimama hapa ambapo kuna vidude hapa, unasimama. Ila ukiwa na uwezo kidogo unaweza kubalance mwili, unaweza kwenda hivi kwa ajili ya kubalance mwili. Kwa hiyo hiki kifaa kitakusaidia sana sana kuondoa maumivu ya viungo, lakini vile vile unaweza kufanya namna hii kwa ajili ya kuweza kutoa maumivu ya huku kwenye mapaja, ambapo utalala namna hii, tunaenda hivi. Hiki kifaa kinapatikana kwenye tovuti yetu, unaweza kuangalia TZ2 Store, angalia hapo chini kwenye description, kwenye maelezo unaweza ukabonyeza moja kwa moja ukakinunua. Tunakuja na upande wa huku. Ni bei rahisi sana, lakini kitakusaidia sana Kuondoa maumivu ya viungo. Sasa kwa wale ambao unakuta una uzoefu sana wa mazoezi, inaweza ikakusumbua kidogo. Kwa hiyo kwa wewe ambao unakuta hiki kifaa saa nyingine kinakuwa ni kigumu kwa watu ambao una uzoefu wa mazoezi. Kwa hiyo unaweza ukatumia kifaa hiki hapo, naomba hilo kibox. Unaweza kutumia vifaa hivi hapa kwa ajili ya kumasaji sana sana mwili wako. Kwa hapo unakuta una nguvu, kwa hiyo unaweza kutumia ukawa una masaji namna hii. Una masaji miguu, mapaja, huku. Hii unaweza kuanza kumasaji kuanzia visigino, lakini vile vile unaweza ukatafuta mtu akakumasaji huku mgongoni, sasa kujimasaji hivi, lakini kwa hiyo unakuwa ukikalii sana, ila ukiwa na mtu inakuwa inakusaidia zaidi akakumasaji hiki hadi huku shingoni. Hiki sana sana unaweza kutumia kwenye mikono na hiki unaweza kutumia kwenye mikono. Hiki ni kigumu zaidi, kinatumia kustimulate zaidi hasa sana katikati, lakini vile vile hiki kinasaidia kuondoa maumivu ya kwenye visigino. Hivi vifaa vyote vinapatikana kwenye tovuti yetu. Unaweza kubonyeza hapo chini ukavinunua. Kwa hiyo hivyo ni vifaa hivi vichache ambavyo vinaweza vikakusaidia sana kuondoa maumivu ya viungo mbalimbali ukiwa mwenyewe nyumbani kwako. Ukihitaji kuvinunua, angalia hapo kwenye description, kwenye maelezo hapo chini. Nakushukuru sana kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho. Usisahau kusubscribe, ni follow kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter na TikTok. Na kwa wale wanaotaka kufanya mazoezi na mimi, tunapatikana Bunju B, soko jipya jijini Dar es Salaam. Asanteni sana, nawapenda sana. Bye.